Moja kwa moja katika mjadala. Mjadala huu ni mjadala ambao Kamche anaupenda sana. Yaani huu ni mjadala wa Kamche huu.
Yaani Kadzo mimi yanionea. Kadzo mimi ningekuwa naishi na wewe nyumba moja, ningekuwa napigwa ngoto kila asubuhi, mimi ningekuwa nina ngoto. Nywele hizi zingekuwa ziliisha.
Sasa nimefanya nini? Ulishabikia mada hii. Sasa nikivisema ni vibaya. Mtazamaji, asubuhi ya leo tutakuwa tuko sote hapa studioni tumekaa kitako, alafu tutaweza kuungana naye Hadija Rajab kutoka County 001 aweze kutupatia kauli yake kuhusiana na mjadala huu asubuhi ya leo. Tunazungumzia nini? Tunazungumzia kwa nini watu huwa na chuki na maex. Sasa moja kwa moja nampelekea yule ambaye wapenda kushabikia topiki hii. Labda nianze nawe Kamche Menza, kwa nini watu wapenda kuchukia maex? Wamchukia kwa sababu gani?
Kadzo mimi simchukie ex wangu jameni.
Haya, labda mbona ulikuwa washabikia sana hii topic?
Manake wana visirani.
Oh.
Wana visirani, huwachukii lakini ni wanakuchunguza chunguza, waone huyu ankwenda wapi, huyu ameingia wapi, mara kambe wanrudi, kambe wanataka kuona bado wawapenda ama huwapendi. Sasa mimi nakwambia siwachukii kwa sababu gani? Maanake siwanchunguza wewe, wataka kuona kama nilinunuliwa gari ama bado sijanunuliwa na yule mwingine, ama kama ninahamia upande mwingine ama bado naishi kule ulikoniacha. Sasa mimi siwachukii, nawaleta karibu, njooni muone. Mkiona maksudi tu ujue kwamba nasonga, yani life has moved on. Napata mwingine mzuri zaidi, nakwambia.
Any small money I get, enjoyment.
Mbona niwachukie?
Ndio hawa kina Kamche Menza. Labda nimshirikishe mwanaume ambaye niko naye studioni asubuhi ya leo ambaye ni Rashid Mwamkondo. Shida ya wanaume wewe iko wapi? Maanake zaidi ni wao, utakuta kwamba umeachana na mtu, kuna wasichana wao wana tabia hizo hizo. Umeachana na mtu lakini ana kule kwa kujiletaleta. Ndio hamko nyote, mlikubaliana kwa kauli moja kwamba kila mtu aende njia yake, lakini kidogo kidogo ushaanza hi. Aya, umeona memory ya Facebook labda imekumbusha 7 years ago, ushanipigia screenshot ukanitumia. Kidogo kidogo tukisonga songa mbele kidogo, wajua leo ninapita hapa town nikapita hoteli moja. Kumbuka ile siku tulienda kula ice cream. Ya nini? Ulishika njia yako, mimi nikashika yangu.
Hapo sasa.
Kadzo, ni mjadala mzuri na ni mjadala ambao lazima mtazamaji tuweze kumfahamisha jinsi kinaga naga mambo yalivyo. Mimi nitakubaliana na dadangu Kamche Menza kwamba mimi pia siwachukii maex wangu, maana si mmoja, wengi wampangana foleni na sina chuki nao. Lakini sijui upande wenu nyinyi wanawake ndio mna chuki. Labda mtanikosoa, mama atanikosoa, ataniweka sawa, lakini mimi sioni, kwa sababu katika swala zima la mahusiano yoyote ya kimapenzi, mtazamaji, lazima kuwe na urafiki pale ndani yake. Kwa hiyo penzi likiisha, urafiki bado upo. Kitu ambacho nyinyi huwa mwafanya wanawake kiasi cha kwamba mpaka sisi ambao tumeachana na nyinyi mnatuwekea chuki. Kuna vigezo mbalimbali. Kwanza, Kadzo, yategemea mimi na wewe tuliachana vipi. Kama tuliachana kwa ubaya, chuki itakuwa. Lakini kama ni ile Kadzo, sumpata kahindi sawa, na mimi ninapata anyango kule, basi tusifiane nini nini. Lakini Kadzo, mimi nakwambia memory nitakutumia, si rafiki yangu, at least nikutizitizi. Kwani kuna ubaya gani ukimtumia?
Aha. Ndio wale tumsemaje sisi hapa?
Sioni ubaya, sioni ubaya.
Tumsemaje sisi hapa?
Memory nitakutumia, tukumbushane mahali tulipotoka, angalau ule urafiki uendelee kudumu. Lakini shida inakuja hapa, nyinyi wanawake, kwa mfano Kadzo, nimezaa na wewe, alafu ukakataa kunipa yule mtoto mimi, ukasema waishi na yule mtoto.
Naam.
Kwa hiyo mimi itahitajika kuweza kujukumika majukumu yote yule mtoto.
Naam.
Sasa wivu wako utakuja pale ambapo sikutumii mapeni ya mtoto, lakini mtoto namshughulikia mimi mwenyewe. Utaweka chuki. Number one. Number two, mimi niki move on, nyinyi wanawake sana sana wamweka chuki. Pengine mimi mpate toto kweli, nishakuacha wewe, kaa huko Zariguta tarinenepe, mwenyewe nakwenda Kisumu ninajinyakulia, waona tuanawiri paka tununua helikopta. Chuki utaileta.
Halo.
Kwa hiyo yategemea, Kadzo.
Kwa hivyo umekuja na nukta nzuri ambapo pale ambapo hamko katika mahusiano lakini kuna mtoto ambaye mliweza kujaliwa naye pale ambapo mlikuwa pamoja, na ni mjadala ambao ni muhimu na tutaweza kumshirikisha mama zaidi atueleze zaidi. Mama, ex ni nani haswa?
Ex ni mimi vile namjua ni mpita njia.
Wewe?
Kwa maana ya kusema hivyo ni mpita njia.
Naam.
Kadzo, hakuna penzi, sisi tuko wawili, kuna wengine hawalichukulii maanani.
Wakati mtoto wa kike amekolea ama wa kiume amekolea kwa lile penzi, tayari wewe unamwacha mataani. Kwa hivyo lile penzi litakuwa la chuki milele na milele, na atakutilia vikwazo vingi sana. Manake yeye hakuwa amemaliza lile penzi lake ndani ya roho yake, na alikuwa anategemea mimi nimempata Mwamkondo, nimempata na nimetosheka. Mwamkondo skati kapita, labda ule ana miguu mipana mipana kiasi, hakaniwacha kabla sijaridhia na lile pendo kutoka ndani ya moyo wangu. Ndio pale unaona linakuwa na chuki hadi watu wanafikishana kuuana. Unapata wewe uko ndani ya nyumba ushamleta ule ulimleta, na bado haja tu pale nyumbani kwako, anakwambia oh, nilisahau sufuria. Hakuna sufuria yoyote alisahau, ni lile pendo lake haukumwacha likesha kabisa. Mimi naona kama unataka, ndio nikawaita vipita njia, kama wewe wajua mimi huyu hatutapelekana naye na kumeharibika ama hatutaeleana, mpe nukta kidogo na umpe wakati na mkae chini mshauriane, mama, nimekuacha kwa sababu ya jambo fulani fulani, kwa hivyo tuwekane kando. Ama we mume, mimi nimetosheka na wewe, naona tupelekane vile tunavyokwenda, manake naona tunafika hapa na lengo langu ilikuwa tufike pale. Hapo mkiachana kuchokoze kazo kutakuwa na sababu, lakini siku hizi wanaondoka tu. Mwamkondo akisikia leo ni hivyo, ex kaa kando, nenda tena, wanakusudi anafanya siku ya pili, unasikia kuna ndoa kubwa sana. Wewe umekaa naye mwaka, haoni faida yako ni nini.
Sasa mama
Kwa hivyo lazima chuki itakuwa, na tena wanadharau, atakualika hata ile harusi na anajua pana kidonda.
usiwe mimi nialike nitakuja mpige mshindo kisawa sawa Mungwazi. Kunini mama?
Sasa siku hiyo ndio utakunywa unywe mpaka upite mpaka, kwa sababu hutaki kuona vile vikwazo.
Nani? Nani mama?
Bado wampenda Mwamkondo, hujamwachilia. Waona unatolewa ugali juu ya meza kabla hujashiba na nyama.
Lakini mama, kuna swala hili ambalo ni muhimu tuzingatie. Ni husiano ngapi ambazo zikija kwa kikomo huwa watu wanaketi chini wanafikiana kwamba bwana haviwezekani, ni tuachane, shika lako nishike langu. Na ningependa nianze na vijana, nianze na Kamche kwanza upande wa pili wa studio. Ni uhusiano ngapi labda katika uhusiano labda umekuwa nao ama umesikia marafiki wako nao mahusiano yao kwamba wakafikiana kwamba hatuwezi tena, tuachana? Maana najua zaidi huwa ni mmoja anatoka, beba virago kwenda zake.
Kazo huwa ni wachache, hata waweza sema kambe hakuna kabisa.
Naam.
Mkikosana kila mtu ana kiazi chake, yasikia kingoma pako. Kwa hivyo huwa ni wachache sana. Ukiniuliza mimi nitakwambia mimi sidhani kama nina rafiki yangu mwenye ataniambia ati tuliachana na tukazungumza kwamba aende na mimi niende. Mara nyingi hata inaweza kuwa mmeachana kwa simu tu, mwatumiana jumbe mbili tatu kwa simu, mshamalizana hivyo, hata mtaka hata kuonana, hamtaka hata kujaribu hata kusuluhisha. Kwanza hata ukitaka mimi naweza piga picha, message ya mwisho nataka kukutumia ni kwamba nishashikana na mwingine, ama ninapiga picha ninakwenda out Mombasa, niko beach kule, niko na mwingine, ulikuwa hunipeleki vile unakwenda. Kwa hivyo ni wachache. Mimi mwenyewe sijakwambia ati tukae tuzungumzeni kama tushamalizana, tushamalizana, kila mtu abebe mkoba wake.
Kauli nzuri. Sasa kama hali ndio ile, Rashid, basi lazima kuwe na ile aspect ya wivu katika hali ile, manake wengi hawaketi.
Naam.
Manake zaidi ni kwamba utakuta kuna mmoja katika yale mahusiano ambaye aidha atachoka na ile hali, atasinywa ama atapata kuzuri zaidi. Mambo matatu. Sasa pale ambapo tunajua kwamba kuna mmoja ambaye hajaridhia kuachana, si lazima kuwepo na wivu. Na kuna shida gani nikiwa na wivu?
Kazo, hakuna penzi ambalo likosa wivu, na kama wewe una mpenzi wako na huna wivu, basi wewe ni bakhili. Bakhili ni mtu ambaye kutoa kwake ni ngumu kweli. Kwa hiyo penzi lolote laambatana na wivu, lakini ule wivu lazima pia uwe na mpaka, kwa sababu Waswahili wasema wivu ni kidonda, ukiushiriki sana utakonda. Lakini nikija katika ile hoja yako ambayo umeweza kuiweka, kwa nini mahusiano mengi yanaisha kishagalabagala kama anavyosema Kamche Menza kwamba kila mtu ashike lake? Inategemea, kila mmoja anafaa awe muungwana katika mapenzi. Ndiyo, wiki iliyopita tulisema kwamba penzi ni sawa na vikombe vya kaure, wakati unaviweka pamoja vitagongana, na yategemea umenunua duka lipi ama vimetengezwa vipi, vinaweza vikavunjika, lakini kule kuvunjika utakiondoa, vile vingine viweke sawa. Sasa mimi na prefer hivi, ndiyo mimi na wewe tumekwaruzana kiungwana, tukelishane chini, tuwekane chini bana we. Lakini ajabu ni kwamba mtazamaji na Kadzo na wenzangu hapa ndani ya studio, wale ex wangu wengi huko nyuma Vile walivyotamatisha mapenzi ni mahasira. Ndio nikamwambia nyinyi wanawake ndio mna mahasira. Yaani kitu kidogo kama alivyosema Kamche, SMS ishashuka na ndio inkwisha hivyo. Lakini mimi na prefer tukae chini. Bana Mwamkondo nakuona wewe ni mrefu sana. Wewe ni light skin na mimi napenda watu wafupi, wanono. Unajua? Ni hivyo basi kama ni hivyo sawa, chana mimi nikatafute mwenzangu light skin na mrefu, sio? Lakini sio kwamba wewe ushaniona mimi ni mrefu na wewe type yako si urefu. Wewe ndio uko le jamani jirefu kweli hata sina haja nalo. Sasa waniacha vipi wakati mimi nishakuhifadhi kwenye moyo wangu? Kwa hiyo tukikaa chini tukiweza kuwekana sawa, mimi naona ndo mwelekeo.
Kaa ngumu kumeza tema bwana, haviendi paka. Labda nikimshirikisha mama kwenye mjadala asubuhi ya leo. Rashid ametajia swala zima la watu kuwa na mtoto katika mahusiano. Unakuta kwamba watu labda walikuwa sio wanandoa wakajaliwa kupata mtoto. Hiyo situation inakuwaje? Maanake sio wapenzi tena, wamewachana, mume kaenda pande zake, mama kwa kivyake, lakini kuna huyu mtoto ambaye lazima aangaliwe. Tumwangalia vipi?
Unajua jambo lile linakosekana katika kizazi hiki kipya, Kadzo.
Naam.
Na ukishashikana na mtu kama hujamuelewa vizuri, kama hujamchunguza ukajua tabia yake wala nini, unakimbia haraka haraka kubeba mimba. Na labda mwenzako ni kama hapo hapo kwa penzi, kwa nini kuna chuki? Una mwenzako labda kuwa tayari kukuoa wewe.
Sasa mama, vishafanyika, tutawashauri baadaye, vishafanyika, tufanye nini?
Wajua ukiwapa ndio mtu hatajutia baadaye. Ndio yashatokea hayo yote. Ni makosa ni ya wewe mke, utajutia na wewe ndio ulitangulia. Kaeni chini, kila kitu Kadzo mimi husema ndio viti vikajengwa. Hivi viti tukikaa kama vile mimi na wewe tumekaa hapa, Kadzo kukwaruzana ni vigumu sana. Manake wewe utatoa yako, mimi nitoe yangu, na kama kuna suluhisho tutasuluhisha. Lakini kama wewe hutaki kukaa kwenye kiti, wewe uko nje, unaona ukapoze tatizo lile uko nalo huko nje, hapo umeharibu kila kitu. Mtakuwa mmekosea huu mtoto. Manake huu mtoto hakutaka kuzaliwa, ni nyinyi wawili mlimleta. Na ambapo mkimleta mnatakana muwe na mapenzi upande wote miwili, ndio huu mtoto akue vizuri, na awe na mapenzi ya baba na awe na mapenzi ya mama. Leo hii mwaletana, hata mtoto hajakuwa mkubwa, hajajua hata kuitana baba, ama ndio chainukia baba mitini ama mama mitini. Niambie hapo kutakuwa na penzi gani hata la kulea huyo mtoto? Ukimgusa mwanaume atakwambia tulikaa chini tukazungumzia kuzaa mtoto, ulitaka wewe, yabebe wewe. Haya, kama ni mtoto wa kike ashazaa, akwama na mtoto maksudi akwambia lisha mtoto, fanya nini, manake yeye hataki kubanduka pale, lakini kuyatoa moyoni kusema turudiane, tuishi vizuri, tujirekebishe. Swala la mtoto kama alikuja bahati mbaya, tuangaliane tutafanya nini juu ni mtoto huyu hana hatia, tujue vile tutapelekana. Wakati wa sasa si hivyo. Kadzo wewe utashika yako, Mwamkondo ashike yake. Ukiyaleta karibu, nyinyi hamuumii, tunaumiza ule mtoto. Kwa hivyo kila leo ukitaka shauri kama vile alivyosema Kamche, kuna mtoto hapo katikati, kwanza jiulizeni, tunazaa tutazaa na muelekezane vile mtapeleka hichi kiumbe. Lakini wewe tu leo mmekaa, labda mmekwenda burudani, unaambia baby surprise, niko na mimba. Ndipo pale tatizo hutokea. Utaona hata kama ni mzee atastuka, na kama ni mtoto wa kike pia atastuka ukiwa mmempeleka pahali kighafla, hamjajuana vizuri kabisa, wasikia wewe nataka tuzae na mwezi usishi. Hatujajuana vizuri, twakimbiza wapi? Huu ni binadamu, twamleta duniani, anataka stara zake, anataka kuhifadhiwa vizuri, anatakana asomeshwe vizuri na kulindwa vizuri na baba na mama. Hapo ndio uleta hiyo sasa kuvurutana. Mama ndio huyo ashakuletea mtoto, amemtoa shuleni, huyu amefukuzwa, ataka school fees, labda na huku ndio umeanza maisha yako. Hapo mnaona kutakuwa lazima na mvutano na apata kuwa pazuri. Mtoto mgonjwa, wewe utegemee mwenzako ana mwingine, saa 8 usiku amgongea mlango, peleka mtoto hospitali. Saa ingine hata si ugonjwa ule wa na ghafla hivyo, Uweza lala na mkampeleka usubuhi, lakini sasa mwachafuliana, mwataka kuharibiana hizi ndoa. Na mara nyingi ukipata tu kama wale wamezaa bila maelewano, unapata hata huyu mume hataishi vizuri na mke wake. Manake mimi hujakuja kwangu kugonga mlango saa 8 usiku kwa sababu ya mtoto, ndakuuliza mbona kubaki na babake?
Mama, mtoto siku zote ni wa mama.
Unaharibu starehe.
Tukubaliane kwa kauli ile, na ni muhimu mtazamaji kujua kwamba mtoto ni baraka kutoka kwa Mwenyezi Mungu, na pale ambapo Mwenyezi Mungu anakuajalia mtoto, haijalishi amekuja kivipi, ni muhimu uweze kumwangalia yule mtoto na kujaribu kuhakikisha kwamba unamtimizia yale ya muhimu ambayo ako nayo maishani.
Kweli sana.
Lakini katika nukta ile ile, labda Kamche, wajua waweza kuwa ni mdogo lakini mwingi wa busara. Utakuwa ni mwingi wa busara. Lakini kabla sijaendelea na kumshirikisha Kamche katika nukta hiyo, tapumzika kidogo mtazamaji, mengi mazuri akibani, usibanduke. Naam, shukrani mtazamaji kwa kuendelea kukaa nasi asubuhi hii ya leo. Hii ni Kudzacha. Mimi nafahamika kama Kadzo Mungela. Tuko katika awamu ya Mduara wa Maliwaza tukizungumzia swala zima la mbona watu wana chuki na wapenzi wao wa zamani, ama ukipenda ex. Naona wengi sana wameweza kuzungumzia nukta hii. Tumezungumzia mengi hapa studioni, lakini tukimalizia malizia, kuna jambo ambalo lajitokeza hapo awali, limeweza kujitokeza. Maanake zaidi Waswahili wanasema kwamba ya kale huwa hayaachi kunuka.
Maneno hayo.
Acha nianze na Kamche. Ni kweli ama ni uongo?
Ni kweli, lakini sasa itategemea kama utaichukulia kwa nitasema neno gani hili Kadzo limenipotea. Yategemea muktadha upi. Manake kama inaweza kuwa ni mazuri ama ni mabaya, hayachi kunuka. Je, yanakuletea mawazo mazuri ama yanakuletea mafikra mabaya? Na kama ni mafikra mabaya, basi afadhali yaache kunuka. Lakini kama Kadzo itakuwa nikiketi hapa nikikumbuka ex wangu alinipitishia hili na hili, nisikie kukasirika mpaka niseme hata wanaume siwataki. Manake pia utakubaliana na mimi kwamba kama namchukia ex wangu ama wengi wetu ambao basi tuweza kuwa tuwachukia hawa ma exes, basi pengine huende kawa alitupitisha mahali pagumu.
Naam.
Mahali pagumu mpaka wasema mimi hata mwanamume sitaki hata kumuona. Sasa ile itakuwa ni yanuka, lakini kwa ubaya, yani aleta mabaya. Manake sio wote wako sawa. Mwamkondo yuko tofauti na mwelekezi wetu Fadhili, ama Mwamkondo tutasema yuko tofauti na mwanamume mwingine. Kwa hivyo kama yatakuwa hayaachi kunuka kweli, lakini ananiwekea katika hali mbaya, basi mimi nitasema yaache kabisa, yapotee, sitaki hata kuyasikia harufu. Lakini kama itakuwa ananikumbusha pengine mimi ndio nilikuwa nakosa, manake pia lazima tukubali kwamba kabla tukosane kuna mmoja wetu pale alileta kosa. Kosa ambalo mimi pengine nimeshindwa kulivumilia ama kumsamehe, ama kosa ambalo nimesema huyu hata nikimsamehe naona tu yani ameshaniharibia, hata imani yangu kwake sina tena. Kwa hivyo afadhali pia nijiondoe. Lakini alikuwa mzuri, kuna mazuri tuliyokuwa nayo pale. Kwa hivyo ni kosa tu lake tu moja ambalo lilinifanya mimi nikasema huyu wacha aende, sioni haja kupoteza muda na yeye, wacha aende. Lakini mambo ambayo tumeyafanya naye ni mazuri kiasi cha kwamba nasema mimi kwamba nikipata mwingine atakayekuwa kama hivi vizuri zaidi pengine, basi tutasonga mbele. Kama ni kama hayo, basi hayo ya kale wacha endelee kunuka, twayakaribisha.
Rashid, weza rudi hatua mbili tatu nyuma ama ukienda twende twendete?
Naam. Naam. Tena tatu wa 100 nyuma dadangu, narudi vizuri sana. Kwa sababu pale awali Kadzo nilitangulia nikasema penzi hujengwa kwa misingi ya kirafiki. Na mimi sijui kuchukia mtu katika nafsi yangu. Kama tumependana na wewe, kama Kamche alivyosema, ndiyo kuna mazuri mengi sana ambayo tumeyafanya. Mimi langu kubwa wanaangalia yale mazuri ambayo tumeyafanya, kwa sababu ukianza kuchambua chambua kosa, sisi sote mbinadamu, kila mmoja ni mkosaji, aliyekamilika ni Mwenyezi Mungu peke yake. Chambilecho Kamche, mimi nitakaa mfikirie, Kadzo alinifanyia mazuri mengi, lile baya mmoja na lile baya binadamu pia yeye aliteleza.
Makosa mengine yampita kiasi.
Ndiposa sisi huwa tunaambiwa katika Uislamu Kadzo kwamba unapoachana na mke wako ukimpatia ile talaka anafaa kae eda pale pale ndani ya nyumba. Ile eda ina umuhimu wake. Pengine wewe bwana waweza rudi nyuma ukasema, mke wangu wenyewe Hapa na hivi na nyinyi mnaokaa eda pia, saa ingine mkikosana na waume zenu, jaribuni kuchange mpaka ule mwanamume mumtatize ile talaka I revoke. Lakini kileo ni tofauti, sijui kwa nini mtu anashindwa kwamba kule nyuma mimi niliacha, niache kabisa. Mimi Kadzo mpaka leo kama kuna maex wangu ambao tulikosana nao, mimi wakati mwingine hata ualika tukaenda tukapiga pizza, tukala biriani, hata wengine ualika nyumbani wakaja wakashinda.
Nyinyi ndio mwataka kuwajua undani.
Huo ndio uungwana, ushaona? Kwa sababu
Mwataka kuwajua undani, hamna cha pizza wala nini, mwataka kuwajua undani.
si hivyo Kamche, wajua Kamche ndio tulikuwa mapenzi na wewe tukakosana. Kule kukosana kuko, lakini Kamche kuna leo na kesho, pengine umfikwa na jambo. Sasa unaweka kiazi mpaka uwezi niambia sababu una kiazi.
Yaani wewe tu ndo una suluhu ya tatizo yangu.
Kamche maisha gani?
Yaani watu wengine hawana suluhu.
Wewe ndio una suluhu, hii dunia haina wengine, wewe tu ex.
Si hivyo, wewe mwenyewe unasema kwamba
Ajipe shughuli mwanamume, kama tumeachana kila mtu ajipe shughuli.
hapo sasa ndo mwakosea. Mimi nitarudi Kadzo step 100 nyuma. Na wenyewe labda watazama atakwambia Mwamkondo is the right guy, tuliachana lakini mara inatolewa nje napelekwa Uhuru Garden ngaje mfungwa, lakini nampeleka hivi.
Haya, labda mama nirudi kwako. Kamche yosema kwamba tukiachana ni kila mtu abebe virago vyake, safari mbizo. Mwenzangu Rashid anasema kwamba urafiki ni muhimu. Je, kauli kama mama unasemaje? Maanake tuambiane kweli, kuna ile kasumba ambayo uliweza kuitaja hapo awali. Mmekosana, mtu aregelea sana, anakuletea matatizo katika uhusiano ama ndoa ambayo umejikuta katika hiyo ndoa. Je, mnapaswa kuwa marafiki? Mnapaswa kuzungumza? Na kama mna urafiki, mazungumzo yenu yanapaswa kwa kivipi?
Kazo hiyo rafiki ni kuonesha bado lile penzi liko, kwa sababu mimi sitakuwa rafiki na wewe kama hamna mvuto. Hata mimi saa hii nikiwa hapa tuko na wewe Kadzo, kama mimi na wewe hatuna penzi, utajua tu mwenyewe
Kwa hivyo kuna kamvuto.
Kuna kamvuto hapo.
kuna kamvuto. Na ako kamvuto ndio hiyo, tusiumize kama kulikuwa na kiumbe kiko.
Naam.
Turudi, hakuna yale paliwezi rudi Kadzo.
Iko Misri haturudi.
Maneno hayo mama.
Haurudi kwa sababu ya nini? Kwa nini wewe ulikuja? Kwa sababu ulikuwa unaona na kutosheleza mahitaji yako. Na muda ule ulipiga step pale nje ukaona hujapata kama Rashid. Kwa hivyo unaona afadhali nirudi kule tukarekebishe ili suluhu tuendelee. Kwa sababu Kadzo leo angalia, penzi la siku hizi halina kudumu hivyo. Rashid auliza ni kwa nini hatuna kustahimili. Kustahimili ndio kumekuwa kuchache sana. Leo hii mkigongana kidogo tu, kila mtu ameshika njia yake. Wampata labda kaze pale akwambia ni nini? Ah, wachana naye, Mwamkondo hakuoni bado una shape, bado una nini. Na kwa mawazo na katika fikira na katika bongo ziko zile kumbukumbu zile mulipitia, kama alivyosema, ni ngumu Kadzo kuziepuka. Hata leo uko hapa, mimi miaka hii niko nayo Kadzo, ukaniuliza nakwambia nilikuwa na boyfriend wangu zamani, hata kama ashakufa nakwambia bado nampenda. Kwa sababu vile yeye alikuwa ananibeba, sijapatwa kunibeba vile. Kwa hivyo utarudi tu ukumbuke, na kama ni kurudi yuko hai, utarudi Kadzo.
Kwa hivyo tusiwe na urafiki na watu ambao tulikuwa na mahusiano nao.
Urafiki ndio huo nakwambia, uwe ndio kama unarudi rudi mzima mzima. Subra ndio hakuna
Kwa hivyo urafiki ni kama una nia ya kurudi.
ya kurudi.
Okay.
Hakuna urafiki ati mimi kama Mwamkondo anakwambia leo nitakupeleka out. Kwani hakuna mwanaume mwingine wa kupeleka out?
Hapo sasa.
Hapo chacha.
Hakuna.
Hapo chacha.
Wapo.
Mbona upelekwi kaa wako?
Mpaka wako, mbona wakupeleki? Kwa hivyo ukijileta mzima mzima kumuonesha twende movie, wewe wampeleka movie kwa mangapi?
Unalo.
Unalo. Kwa hivyo afadhali kama kimeharibika muwe na subra. Subra kidogo, ndio unaona Waislamu walileta hiyo 40 alivyosema. Ukikaa eda unataka uwe na subra, uangaliwe, ujitulize kama mtoto wa kike. Na pia yeye kidini hitaki uachwe vile, saa ingine ulikuwa mjamzito, hawataki mtoto akija hakose atashikilia wapi. Kwa hivyo mkikwaruzana na mumeishi na mmepeana starehe nyingi, mmeenda kuogelea huko na costume zenyu, mkaangaliana, mkachukua video zenyu, picha, mkaja nyumbani, labda ulikuwa hujazoea kula vyakula vingine kwenyu, hapo wavipatapata, uenda wapi? Rudi tu na mwambie tusameane, tuendeleze maisha.
Naona
Asante, asante mama. Onywa soda gani mamangu?
Nanywa chai na hii baridi.
Asante, nitakununulia kahawa Java.
Naona kuna mtazamaji ana kauli moja na Mama Maliwaza asema Kudzacha hoe. Waswahili wanasema njia ya maji haijengwi nyumba. Kama ni maamuzi ya kujirudi basi lazima uwe tayari nayo. Ni Mairo Zimba kutoka kaunti 002. Lakini ngoja kwanza, kuna mwingine hapa anasema nini kwenye mtandao wa Facebook. Bibili anasema sisi wazazi inabidi kujitayarisha future yetu ya uzee, hapana kutegemea mtoto kabisa. Kubaliana na kazi. I think anazungumzia ile taarifa ambayo tuligusia kuhusiana na yule mtoto ambaye alipelekwa mahakamani, lakini umeambiwa kwamba mtaro wa maji haujengwi nyumba.
Yule mtoto.
Kwa hivyo pambana na hali yako, ukirudi jua umejitia mwenyewe pingu za maisha. Kuna moja hapa wanasema mimi ni Ndegwa, niko na swali. Je, kuoa mke amenizidi umri kuna leta manufaa gani katika ndoa? Haya, Maliwaza, ni swali lako hili. Aliyekuzidi umri anakufaa vipi katika ndoa?
Si unajua ule amepitia mengi.
Oh.
Hakuna kuleta ati mupigane, ya mangumu uliyapata mapema. Kwa hivyo ukipata mzee ni kupepewa, funga kikoi, kuoshwa, kuandaliwa, kupanguzwa panguzwa kidogo, unapafanywa kipepeo kidogo, unapepewa pepewa, unatandikiwa mkeka, unakaa kando, mambo yanakwenda. Na mpendakazi wa miaka 16 nikimpigia anambia we ngoja piga baadaye, yuko kwenye disco mwenyewe.
Si moja niko busy mama. Kama niko busy, niko busy.
Sasa ndio hiyo bize. Ukioa wazee sisi tutosheka.
Mimi niko busy mama. Nyinyi ndio hivi tunaambiwa.
Mwambie wazee wantosha kabisa,
Kadzo uko busy.
Ndio hivi tunaambiwa kwamba uwekeze wakati uko kijana ili ukizeeka usisumbue watu.
wanatushambonga.
Sasa mimi niko mbio naekeza sasa hivi niko kijana. Labda tukimalizia mjadala huu asubuhi ya leo.
Kadzo, kabla hujaenda mbele.
Naam.
Unajua juzi Rais Uhuru Kenyatta alisema kwamba unaweza ukaanza mbio hizi za haraka haraka papa ukafika pale ukachoka.
Kweli.
Lakini ule mzee pole pole, lakini
Kama kinyonga mwenyewe adeka.
Kwa hiyo mimi namwambia huyo jamaa, hiyo njia ya kutafuta hawa wazee, mimi hata Kadzo, kama una mahali kuna mtu anizidi umri, nipe dadangu, nipe.
Mtapelekana polepole vizuri.
Pole pole
Nipe.
Mimi niacheni hawa mbio hawa.
Kamche.
Lakini wajua, kabla tusije tukaenda mbali na mada ya leo. Mwanamme wanasema kwamba mwanamme anakuwa polepole. Yaani mwanamme wa miaka 30 na mwanamke wa miaka 30 akili zao haziko sawa.
Tofauti.
Leo hii wewe ndio wao. Umesikia mtu amefungua show akasema hapangwingwi. Hata mama hajui kupangua kupangwingwi.
Najua sana ati ya kupangwi kwapangika.
Hakupangwingwi. Sasa mtu ni wewe hakupangwiki. Mama wewe ni mtu ambaye una busara, ni mtu ambaye jamani, tafuta yule ambaye mnaelewana, sio mtu amezoea.
Huyo huyo ndamfundisha, takwenda naye reli moja.
Ewa. Nadhani mtazamaji umepata.
Kazi wangu.
Sijui Kamche kama una mchango kwenye swali hilo kabla tujaendelea mbele.
Jumbe hapa mwelekezi wetu, lakini kaza hapa anatuambia kwamba muda haunasi, sijui kama tukamilishe. Mtazamaji, wacha tuchukue mapumziko mafupi, lakini usiende mbali. Tunakamilishia hapo mduara Mama Maliwaza. Natumai umejifunza mawili matatu. Kama unataka wale wazee, kama kauli ya mwisho iliyoletwa na mtazamaji ni sawa, nenda kwa wazee. Kama unataka wale wadogo wa mbio mbio kama Kamche Menza, twende nalo hadi tamati, lakini usiende mbali.
Wazee watupwe pelekwe nyumba za wazee.
Tutarudi na topic ya leo ambao Kadzo Mungela anazungumzia kuhusu siku 16 za kupinga dhulma za jinsia dhidi ya jinsia.